Yes, ladies and gentlemen, sitakuja tena hapa kuelezea kuhusu Kemboi on what they are going through outside there because tumeonyeshwa evidence za kutosha mpaka sasa hii, yani mifano chungu nzima tumeonyeshwa mizuri na mibaya ambayo inaendelea kule nje. So for me to come back here nianze kuelezea watu kwamba this and this is happening outside there, sioni kama ni jambo ambalo nitalifanya tena, but the really thing ni ya kwamba mazee, whatever is happening out there, ni moto hatari, ni vibaya, yani si kitu cha it's not humanity on what we are seeing outside there for sure. Now today I just wanted to address this nigga. I want to address this man. I need to address this man who goes and wanunua hawa watu, yani hao wanaume ambao wanatumia pesa zao, wanatumia hela zao ambao wamezitafuta kwa jasho ili wapate burudani kwa wanawake, just because mwanamke yani amekosa njia ama amekosa namna, wewe unaenda ukanunue ili umtumie, na once unamtumia ukimrecord, ukishamrecord bado video still pia unaisambaza ili ienee. Just get to know, a real man cannot have a fun with a lady on bed while video recording her. Yani unamrecord mwanamke just because umemnunua, umepeana pesa ili ufanye starehe na yeye, ndio unaenda unamrecord an innocent lady ambaye hata hayumo kabisa, yani ya kuangalia kwa macho hivi kabisa, hata kile kigegesi haupati, you don't feel anything, yani you don't have even a little humanity in you, yani ujue kabisa kwamba huyu ni binadamu mwenzangu na whatever I'm doing to her sio sawa, yani hata eh? A real man don't harass women in the name of money at all. No matter the amount of money you have in the bank, no matter ile utajiri uko nao, haijalishi, but kudhulumu mwanamke tena, ukiangalia ni mwanamke ambaye hana mbele wala nyuma, yani yuko kama hayuko, hajielewi yani ya kwamba kesho yake itakuwa vipi, unaenda unamdhulumu just because umelipa pesa kwa mtu mwingine tofauti ili umtumie. A real man knows the integrity of a woman, the respect, yani ile respect, you have to respect these ladies no matter kila kitu ambacho kitawatokea kwao, hata kama ni Kemboi, ni mtu design gani, but mpe ile heshima yake ambayo ako nayo, ama ile heshima yake ambayo mwanamke anafaa kupewa. Wanawake wanafaa kupewa heshima nyingine kubwa sana. Once ukishajua ile umuhimu wa mwanamke kwa jamii, for sure ni Kemboi ni nani, no matter yoyote yule ambaye yuko yule, yoyote yule, lakini once ukishajua integrity ya yule mwanamke, umuhimu wake, ile chance mwanamke ambaye yuko nayo kwa society, huwezi mfanya vitu kama hivyo, eh? Today you are happy, my nigga. Today you are happy because you're just mistreating this lady, yeah? But maze, just get to remember that you have your mother, you have your sister, you have your relatives, aunts, those women who are related to you. Hebu anza kufikiria kwamba siku moja hao pia wakijapatikana kisanga kama hichi, wakuwe recorded na zile video zao zisambazwe all over each and every place, video zao ziwe zinaenea zinaenekea huku na huku na huku. How you going to feel? Utasikiaje wewe kama binadamu, wewe kama mwanaume, wewe kama mtoto mamako anasambazwa hivyo, wewe kama mtoto anti yako anasambazwa hivyo, akifanya hicho kitendo ambacho anatiwa hicho? It's not good, mazee. Hata kama many people are going there wakicomplain au kuhusu Kemboi that whatever amefanya, ameenda nini na nini na nini, but reality thing ni kwamba I'm very much sure 100% huyu msichana light angejua whatever is going through, yani whatever she'll go through outside there, asingetoroka. Ama light angeambiwa wewe atolewa, lakini ukifika kule utafanywa hivi na hivi na hivi, niko na asilimia zaidi ya 100 huyu msichana angekataa kutoka. Hata kama mateso gani anapitia ndani ya nyumba pale, angekaa akaendelea kupitia ile mateso, ama akatoroka akaenda embassy ama kwa polisi ili apate usaidizi wa kurudi nyumbani. Lakini mpaka ntoka ameenda kwa dalali ili aishi nje, kumaanisha kuna agreements ambazo kama ameelezewa ama ahadi fulani ambazo kama amepewa, akaambiwa wewe bana, njoo, ukishakuja huku tutakutafutia kazi, utafanya kazi na maisha yataenda sawa. Ndio maana msichana alikuwa yuko tayari aende kule, aende akaone whatever, yani aende akapate tuseme kama ni pesa nyingi ziada ya ile ambayo alikuwa akiipata kwa nyumba pale kwa contract. But things were different. Tunasema Kenya, tunasema on ground things are different. So it's a good lesson as well pia. It's a good lesson for those ladies who are working inside the houses, yani wale ambao kuna contract yao ndani ya nyumba. Ni lesson nzuri ambayo tumeipata. Usiamini mtu yoyote yule ambaye anakuambia toka nikukemboishe. Usiwahi amini mtu yoyote.
Mi wanasema siku zote alhamdulillah, wasichana wa Qatar ambao tunaita makemboi hatujapata scandal kubwa kama hizi, kwa sababu maybe naweza nikasema there's a reason because Qatar is very small, eh? Nchi ya Qatar ni ndogo sana kiasi kwamba kitu kama hiki kikitokea ni very easy kutrack huyu mtu na kumpata hata bila polisi au Kenya tu wenzako hapo unamtrack na unampata, kwa sababu ni kijiji tu Qatar. It's not a big city ama a big country la kwamba utasafiri masaa 3 uende mahali. Kama kuna safari ndefu sana unaweza safiri hapa bila kupumzika ni safari ya masaa jisali moja, only an hour. Hiyo ndio umesafiri mara, yani umesafiri distance ndefu sana. But Saudi, I heard there's even a journey that you are supposed to travel for more than 10, 8 good hours ukidrive. So you guys have to be take care. Those ladies who are in Saudi Arabia who are listening to me, who are watching my videos, my fans, get be take care kabisa. Na hata yule ambaye amekemboi, ambaye yuko nyumbani, ambaye yuko safe, ambaye afanya kazi, stick on what made you to kemboi. Kule kile kitu kilichokufanya ukemboi, stick na kile kile, ile ajenda yako ukemboi, stick na hiyo hiyo. Na kama ulikemboi na ajenda tofauti ambayo unaona si ajenda ambayo inakupeleka pazuri, get rid of it kabisa. Afadhali ujipeleke deportation ama ujipeleke embassy, ujipeleke kwa polisi, utafute msaada. Na kwa huyu msichana mwenye anafanywa vitu kama hivi, naye pia, wewe msichana huyu ni msichana mtu mzima, huyu si mtoto mdogo. Akona uwezo kabisa wa kuwa anaweza akasimama na akakataa kile ambacho kinafanyika. Kama sahii amepata communication ya kueleza watu wengine nje ya kwamba yuko pale na kwa mistreated, the same communication ambazo alikuwa nazo, aamue kufa gari kufa dereva, pigie polisi. Kama atakuja shikwa yeye, atakuja shikwa yule ambaye amemhost pale, wale wenzake pale, it's better than staying inside there being mistreated. Unawapa wengine mdomo, wanaongea, umetoka Malindi, umetoka wapi, Gongoni, sijui wapi wapi. The reality uko nayo wewe mwenyewe, unajijua wewe mwenyewe. Ukisikia hii video, tumia akili yako, pigia polisi wakuja wakushike wewe pamoja na wale ambao uko nao hapo. At least utafikishwa Kenya salama, kesi baadaye. That's what I can say. Please guys, make sure that you subscribe and like the video and share this video.